People, karibuni sana. Oh my God, guys, vyenye Mungu huwa anafanya mambo, it's just miraculous. Yani ni miujiza. Guys, kuna huyu msichana mwenye amekuwa akitrade, yani Kenya, Mkenya amekuwa akifanya kazi pale Lebanon. She's called Rosie. Acheni niwaambie, after kutrade, yani yenye ametrade, watu wakakuja wakamburu, wakasema hapendi watoto wake, yani wakaburu madamu wake, yani wengine wakapenda Rosie sana, kama mimi nilimpenda sana kujua ile kazi huyo msichana amekuwa akifanya. Nikafeel yani anafaa kuwa appreciated cause kuangalia watoto, acheni niwaambie, kwa hii dunia hakuna kazi inakuanga gumu kama kuangalia watoto. That is the hardest work in this world. Yani hakuna kazi ingine yenye inakuanga gumu kama kuangalia watoto. Huyu msichana watu wengi sana wamekuja wakasema hapendi just remember, mtu ukitoka kwa country yako, yani unaona tu watoto wako hivi unawaacha, ni ile shida mtu anakuanga nayo, si ati ni kupenda, ha? Ni shida. And guys, now here we are. Imagine, Rosie anaenda Canada, anaenda Canada guys. After mpaka watu kuburu madamu wake, watu walimburu, wakamburu, wakamwambia you are not good, mbona unasema Rosie arudi kwako, huwezi mtakia apate kazi ingine. Na hakuwa na ubaya huo mama, hakuwa na ubaya hata kidogo. Finally Rosie amepewa visa ya kwenda Canada. Unaona, she have been sponsored aende asome, aende asome guys, ha? Free visa, aende Canada asome, na atakuwa anafanya kazi, yani Kenya ashapewa kazi, yani ashapewa kazi yenye atafanya kabla hiyo visa itoke. Ha? Mnaona venye Mungu anafanyanga mambo. Guys, yani mambo ya Mungu acha tu. Mungu ni wa miujiza, Mungu ni wa rehema. Unaona? Watu wengine wamekuja wakasema, Rosie, fikiria sana, huyo hao watu walikuwa wanakutumia. Sasa kama maybe hata angechukulia hiyo video, kama hiyo video haingeenda viral, Rosie angepata that opportunity? Hangepata. Watu wengine pia wafikirie, hangepata. Angekuwa tu pale na mashida zake, angefanya tu hiyo kazi alafu arudi pale. Sometimes watu wafikiriange, yani watu wengi sana, watu wenye najua, yani wamekuwa sana pale wakisema ametumiwa vibaya. For me, I thank God by the way, mimi sikuona hiyo kutumiwa vibaya, cause nilijua tu the moment Rosie ametrend hivyo, ai, mambo mazuri itakuja kwake. Hata kama angerudi kwa hiyo nyumba, Rosie angeishi tu kukuwa celebrity, angekaa tu hivyo, angekuwa tu ana grow na hizo akaunti zake zina grow, unaona? Cause hao watu by the way walimsaidia sana. Watu wengine hawaonangi, wanaonaga tu the negative side, yani wanataka kutafutia tu mambo negative, mambo negative, wanachimba wanachimba ile mambo negative. Imagine mpaka huyo mama akasema hapana, mimi sitaki Rosie akuje hapa tena, ashakuwa celebrity. Saizi watu wamekuwa wengi wanamuadvise, watu wamekuwa wengi wanaattack madamu wake. That means hata akirudi pale, unajua lazima watu watakuwa na huyu mama niliona akilia kwa mtandao madamu wake mpaka nikasikia huruma sana guys. I thank God guys, nimeona kuwa Rosie amepewa visa yeye na watoto wake, imagine. Yeye na watoto wake, imagine. Saizi sasa tunamuona ndio huwa ana travel. Ha? Acheni niwaambie mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu. Ai, Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema. Ha? I thank God, Rosie hakuongelesha madamu wake vibaya, hakusema ati like walikuwa wanamtumia watu wengine tu ndio walikuwa naona, but yeye Rosie aliona it was a blessing. Kitu ya kwanza amejulikana, kitu ya kwanza ako na that feeling. By the way, acheni niwaambie mambo zingine hata si ati pesa inakuanga fast, eh? Eh? Ako na that feeling ya kuona watu wengi sana wanafurahia. By the way, hakuna feeling inakuanga poa hivyo like to be appreciated in this world. Sometimes watu wanafikirianga money is not ni kila kitu. Hapana. Sometimes unaona hiyo atakuwa kuwa appreciated inafanyanga mpaka ukuwe na nguvu ya kufanya kazi, eh? Unapata morali. Unaona pesa ni mzuri, but acheni niwaambie hakuna kitu poa kwa hii dunia, hata kama unapata pesa, to be appreciated. Unaweza kaa mahali unafanya kazi, unafanya kazi, unapewa pesa, but unafeel hapana, Cause hakuna ile appreciation. Sometimes nasemanga, unaona hata bosi wako akikwambia asanti, hiyo ni kitu ya, yani ni kitu ya maana sana, yani inakupatianga nguvu hata ukimfanyia kazi, yani unafanya kazi uko na ile morali, unaona. So hata Rosie to be appreciated na si mtu mmoja. Unajua hiyo video saizi inaenda 100 million, hiyo video inaenda 100 million views. Unafikiria, hey, unasikia madamu wake alisema nini? Acheni niwaambie guys, madamu wake alisema within 24 hours alikuwa amegain 1 million subscriber. Madamu wake, uniambie hiyo video ilienda viral aje? Huh? She is blessed. She is blessed, guys. Na ndio nawaambianga tenda wema, just do good things. Huh? Useme ati ugoja watu wakuone ati ama unafanya. Mungu tu akiona kitu yenye umetenda, Mungu tu anakuanga pale akikuangalia tu aseme, "Hey, Lucy, kweli umefanya hivyo?" Yeye anakwambia, anakupatia double blessing mpaka wewe unakaa chini unashangaa, unauliza, "Ai, huyu ni mimi ama ni nani? Is this me?" Eh? Mungu ana change life yako. Mtu mwenye ulikuwa unaitwa nani, saizi imagine Lucy amechange, she have changed from a nanny to someone who is very big, someone who is famous. Huh? Mtu mwenye anatafutwa na brands zimpatie kazi, unaona? So it's good, we tenda wema, usikubali mtu ati akuwe tu pale akuone. We tenda wema, Mungu ile siku Mungu atakuangalia na jicho yake ya huruma, hai, utakuwa tu unakaa chini hivi unasema, "Oh my God, I'm blessed." Yani I'm blessed. Ha, nimebarikiwa. Yeah guys, so guys, Rosie saa hizi, hey, she's in another level. Anatafutwa na brands saizi. Sasa tutamuona akienda Canada. And the best thing by guys ni ati pia yeye amefungua YouTube channel yake saizi, pia mnaweza enda msubscribe kwa channel yake. Yeah, pia yeye agrow, afeel vizuri, pia yeye akilipwa na akipata pesa online, that's the best thing. Hata akikuwa celebrity, the best thing ya kuwa celebrity na ana earn. That will be the best thing. So guys, I'm so happy for her, my fellow Kadama, my fellow workmate. Yani hakuna kitu poa kama kuona yani mtu mwenye anafanya kazi kama yenye unafanya, hey, akienda hapo juu. Nakwambia wasichana wenye tunafanya kazi kwa Waarabu, tafadhalini, just do your best. Yani fanya kazi yako tu vizuri. Hawa watu wengi, namba kubwa, si wale watu wa kuappreciate watu, but Mungu mwenyewe, Mungu atakubariki. Yeah. Baraka za watu zinaweza isha, but baraka za Mungu ni za milele. Ni za milele. Acheni niwaambie watu wangu. So usiangalie like ati unafanya kazi ndio upewe kitu ama nini. Hapana, we fanya kazi tu roho moja, Mungu tu atakubless. So guys, kuwe na wakati mwema. Much love and take care. Kindly subscribe, share my videos and comment, like. Nawapenda. Bye bye.